Kifua kikuu kimepata tiba mpya ya vidonge pekee bila sindano. Kwa siku mgonjwa anameza vidonge kadhaa vya usiku na mchana. Dozi inaendelea kwa miezi isiyopungua 6. Dr. Mike Sanga anafafanua zaidi hali hii.
Kuna dalili tofauti ambazo huwa tunahamasisha watu waweze kuangalia, kama vile kikohozi ambacho kimekaa kwa muda mrefu, ama labda kama mtu anaweza kuwa anaona anapata joto jingi mwilini, ama wakati mwingine pia kabla anakuja na shida ya kuweza kuona labda anapoteza uzito ama uzani kwa muda mrefu, ama pia anaona sasa wakati mwingine labda anakuwa na shida ya kupumua. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo huwa tunasema zinaweza kuwa ni inalingana na ugonjwa wa TB. Kwa hivyo ukiona dalili kama hizo, huwa tunasema uende kwa kituo cha afya ambacho kiko karibu na wewe, na hapo mtu anaweza kupimwa, na baada ya kupimwa ikionekana kuwa ni ugonjwa wa TB ambao umepatikana, huwa tunamwanzisha kwa matibabu, na ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa na ukaisha.
Ipo haja ya kuilinda familia yako unapotibu kifua kikuu, anaeleza Mary Nzamula, afisa wa matibabu.
Wiki 2 ya kwanza huwa tunaelimisha sana wagonjwa wetu waweze kukaa kwanza, wamejitenga kidogo, wameweza kujizuia kuambukiza wengine, na hii labda ni mtu wa jamii, labda ni mtu wa kazini. Unajikinga kupitia jinsi ya kukohoa, ukikohoa kuwa umefunika mdomo. Lakini sasa hivi tuwafurahia kwa sababu kuna hii matumizi ya barakoa, mtu anaweza vaa wakati anakohoa, yuko pale unakohoa uchafu wako unakaa nao pale ndani. Kwa hivyo kuambukizana inakuwa ni ngumu kidogo. Wakati una jamii wengine tunawahimiza waweze kujitenga kidogo, labda pale nyumbani kuna watoto wadogo, unafaa ujitoe kidogo, ujiweke kando, uweze kuwa hautangamani sana na wale watoto. Hata kama mko pale kwa nyumba pamoja, unajipa nafasi kidogo, unakuwa kwa muda wako uko peke yako saa zingine kidogo, na si mara zote uko na wale watoto. Pia wakati tuko kwa zile nyumba, tunaomba mfungue madirisha, labda uko kwa matatu pia dirisha zifunguliwe, wajua mwenyewe umeugua TB, kifua kikuu, ni vizuri dirisha uwe zimefunguliwa kwa sababu ile hewa iwe inaweza kuingia, kwa sababu wakati tumefunga milango ile bakteria inazidi kukaa pale kwa hewa. Unafunga hiyo mlango, unakaa pale, unashinda usiku yote, jamii inarudi kutoka kazini, inakuja pale kwa hiyo nyumba, wanapumua ile hewa ina zile bacilli, hivyo hivyo ndio watapatwa na ile ugonjwa.
Tiba inachukua muda mrefu, huwa wakati mwingine inaweza kuchukua kuanzia miezi 6, wakati mwingine inaweza enda hata mpaka miaka 2. Inategemea na vile ambavyo mwili pia unaweza kupigana na ugonjwa huo na vile afya ya mtu huyo pia iko wakati anakuja na shida ya TB. Mara nyingi unapata mtu ako na ugonjwa wa TB lakini pia ako na magonjwa mengine kando. Dawa ziko na athari kwa sababu unazitumia kwa muda mrefu. Kwa hivyo kama unazitumia kwa muda mrefu kama miezi 6 huwa zina athari, na athari huwa inakuja mara nyingi kwa sababu ni dawa ambazo unazimeza kila siku na huwa zinaweza kuathiri viungo tofauti mwilini. Inaweza kuathiri tumbo ambayo huwa ndo inaweza kusaga hizo dawa. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuwa labda unapata matatizo ya tumbo. Viungo vingine vya mwili ambavyo vinaweza kuathirika pia inaweza kuathiri maini, kwa sababu pia dawa hizo huwa zinapitia kwa maini wakati zinatolewa kwa damu na kuweza kutoka kwa mwili. Zinaweza kuathiri figo kwa sababu pia huwa zinatolewa kupitia kwa figo wakati zinasafishwa kwa damu. Wakati mtu ako katika matibabu hayo huwa anafuatiliwa kwa kliniki, kuna vipimo ambavyo huwa vinapimwa ili kuweza kuona kama viungo hivyo vinaendelea vizuri.